Mambo vipi Mtanzania? Naitwa Junior Jacob. Hii ni The Wisdom kutoka Matiya TV. Karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu na mada zetu pendwa kabisa. Leo hii nimekuletea mada maridhawa, mada nzuri kabisa, mada mpya, si ndio eh? Ehe. Leo nataka tuzungumzie kitu kimoja, msimamo katika mipango yako unayoifanya. Msimamo katika mipango yako unayoifanya, na nachomaanisha kuwa na imani katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo tutajifunza katika masuala mazima ya kuwa na msimamo. Kwa nini tunasema uwe na msimamo? Lazima kila kitu unachokipanga kiwe kimoja, na hicho kimoja kiwe hicho hicho, ili kije kikutoe hicho kimoja. Siku zote wanasema mshika mawili moja humponyoka. Kwa hiyo ukilishika hilo moja ukaenda nalo hilo moja kwa msimamo thabiti, lazima tu utafanikiwa. Lakini pointi yangu ya kwanza katika mada yetu nzuri ni kwamba kujiamini, usikate tamaa wala kukatishwa tamaa. Lazima katika kutengeneza msimamo wa malengo yako, msimamo wa kitu ambacho unataka kukifanya, lazima ujiamini kwamba hiki kitu unachotaka kukifanya, kwanza najiamini ninaweza. Na pia katika kujiamini kwamba ninaweza kukifanya na ninakijua vizuri, kwa maana ya kwamba katika kujiamini kunatembea sana na taaluma au expertise ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa maana ya kwamba tunasema hivi, kile ambacho unataka kukifanya, kwanza una taaluma nacho, una ujuzi nacho, una uzoefu nacho. Hata kama hujakifanya, basi umepata uzoefu kutoka kwa watu fulani ambao wamefanikiwa katika hicho kitu ambacho unakifanya. Ukiwa na uzoefu nacho, ukiwa na taaluma nacho na ujuzi nacho, utajikuta unajiamini. Kama unataka kufanya biashara, kama unataka kufungua kiwanda, kama unataka kufungua jambo fulani, kwa hiyo utajikuta kabisa hili jambo nataka kulifanya, lakini nina ujuzi nalo, ninaweza nikalifanya. Hicho kitu kitakusaidia kuwa na msimamo. Hakuna mtu atakayeteteresha imani yako. Lakini usikatishwe tamaa na usijikatie wewe tamaa. Labda process za kuanza hicho kitu ni ngumu, ni nyingi, ni ndefu, labda mausajili ya kufanya kitu fulani, labda nataka kufungua biashara fulani, usajili wake ni process nyingi au zinahitaji pesa nyingi. Ndio wanasema sacrifice make success. Ukifanya sacrifice, mwisho wa siku utajikuta unafanikiwa tu. Ukiwa na kujitoa na kujitolea katika kile kitu ambacho unakifanya, lazima tu kitakufanikisha, kitakulipa vizuri. Kuona nielewa vizuri, usikate tamaa na wala mtu asije akaanza, hicho kitu huwezi. Ndio anakwambia huwezi. Muulize kwa nini unasema siwezi, au basi tu unasema siwezi. Lazima akupe sababu za msingi za kusema mimi siwezi au wewe huwezi. Akwambie huwezi kwa sababu 1 2 3. Alafu chukua yale ambayo atakwambia kwa nini huwezi, yabadilishe katika mfumo chanya, yabadilishe katika mtazamo chanya. Utajikuta hakuna kitakachotingisha msimamo wako. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia tukiangalia jambo lingine, seti mipango yako. Wenzetu wazungu wanasema make your own strategies. Seti mipango yako, tengeneza mipango yako, process zako, na usijidanganye katika hilo. Lazima utengeneze process nzuri, process ambazo zinaweza zikakufanikisha katika lile jambo unalolifanya. Unataka kufungua biashara, kampuni, unataka kujiajiri katika kitu fulani, ujasiriamali, lazima uandike proposal, lazima uandike mapendekezo, miswada mbalimbali ambayo itakusimamisha wewe kidete katika hilo ambalo unalifanya. Utajikuta umejitengenezea mipango yako mizuri ambayo hii mipango yako haitateteresha imani yako katika kile ambacho unakifanya. Haitateteresha msimamo wako. Nimeamua kufanya biashara, nafanya biashara. Mtaji wa hii biashara ni kiasi kadhaa. Baada ya muda fulani nitakuwa nimepata mtaji wangu. Baada ya muda fulani nitashirikiana na watu hawa. Soko langu litakuwa hili. Kwa hiyo unajikuta una focus moja. Umejitengenezea focus moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtu yote atakayekuja kusema fanya hivi, fanya hivi. Unajitengenezea mipango yako kwamba naanza hatua ya kwanza nitatafuta labda mtaji, lakini hatua ya pili nitatafuta soko, hatua ya tatu nitatafuta wateja, hatua ya nne nitajitangaza kwa namna hii, nitajifanyia promotion kwa namna hii, hatua ya nne nitaanza biashara. Unajikuta ile mipango yako uliyoiseti moja kwa moja inaanza bila kutetereshwa na mtu yoyote. Nadhani unanielewa vizuri. Tunaendelea. Kitu kingine, mwanafalsafa Shrikant G. Talajer, mwandishi wa kitabu cha Rig Veda, alisema hivi: mtu yoyote asiogope mateso kwa sababu ni jiwe la kuvukia kuendea furaha yako. Kwa hiyo katika matatizo, katika changamoto unazopita, katika ile mipango uliyojiwekea, usikatishwe tamaa na matatizo, usikatishwe tamaa na jambo lolote lile. Jua kwamba hii ndio daraja langu la kuvukia haya ninayoyahitaji, kuvukia haya malengo yangu, kuvukia kwenye mafanikio yangu. Sijui unanielewa vizuri? Lakini pia swala la mwisho kabisa kwamba tafuta mshauri mkuu, tafuta mtaalamu ambaye anahusiana sana na hayo mambo unayotaka kuyafanya.
Kwa nini? Atakupa mtazamo chanya kila wakati, atakupa changamoto ambazo utakutana nazo, lakini pia si tu changamoto ambazo utakutana nazo, atakupa na njia ya kutatua hizo changamoto, lakini pia atakupa hamasa, atakuhamasisha. Mfano, wewe ni mfanyabiashara na unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, tafuta wafanyabiashara wakubwa waliofanikiwa. Wewe ni mjasiriamali na unataka kuwa mjasiriamali mkubwa, tafuta wajasiriamali waliofanikiwa. Kaa nao, zungumza nao, shauriana nao. Dunia imeenda sana. Sasa hivi teknolojia ni kubwa, si lazima kukutana naye ana kwa ana. Tafuta mawasiliano yake, kaa naye, akushauri mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho unakianzisha. Kama ni kampuni, tafuta watu waliofanikiwa katika uendeshwaji wa kampuni. Wale watakupa msimamo thabiti kwamba kumbe ninaweza na mimi, kama wao waliweza, kwa nini mimi nishindwe? Unanielewa vizuri? Wale watu watakupa moyo. Usitafute watu ambao tayari wameshashindwa. Nilishasema kila wakati, tafuta mtu ambaye tayari ameshashinda pale ambapo wewe unataka kupita. Yule atakupa hamasa, atakupa njia, atakupa mbinu ambazo zitakuseti kwenye msimamo wako na zitakuseti kwenye focus moja, one focus mpaka pale ambapo unafanikiwa. Jambo la mwisho kabisa, mshirikishe Mungu kwa kila jambo, kila mpango unaopanga. Pia hata huo msimamo wako uombee kwa Mungu. Mwambie Mungu, nipe msimamo, nipe imani kwamba nataka kufanikiwa katika jambo fulani. Kwa hiyo nataka kusimama katika msimamo huu, sitaki mtu akuniteteresha, na ninaamini nikisimama hapa nitafanikiwa. Unanielewa vizuri? Ehe, kwa hiyo wewe mshirikishe Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Toa sadaka, fanya kila njia, fanya kila kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Utajikuta msimamo wako uko pale pale na unafanikisha lile jambo lako kiurahisi. Hakuna mtu atakayekuteteresha, hakuna mtu atakayekukatisha tamaa, hakuna mtu atakayekwambia umeshindwa na wewe ukashindwa kweli kweli. Hakuna, hakuna. Kwa hiyo utajikuta uko kwenye msimamo wako thabiti kwa kile ambacho unakifanya. Kwa leo niishie hapo. Sina mengi sana ya kuzungumza. Ni haya tu ambayo nilitaka tuelimishane siku ya leo. Mimi naitwa Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Ila tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika page yetu ili kupata updates nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.